Okay, moja ya changamoto kubwa ambayo wengi huwa inawasumbua ni namna ambavyo mhusika anatakiwa aweze kufanya utaratibu wa kuongeza maumbile yake. Lakini pia changamoto nyingine ambayo wanaume wengi inawaumiza kichwa ni kwamba wanashindwa kupata ongezeko ambalo wanalolihitaji la kimaumbile upande wa uume. Kuna wale ambao wanazaliwa na hii changamoto, yaani maana yake mtu aliyezaliwa baada ya kufikisha miaka 16, 17, ule umri wa barehe, anashindwa kuweza kupata ongezeko kama inavyotakiwa. Lakini kuna wale ambao alivyozaliwa alizaliwa yuko vizuri, na baada ya kubarehe pia akawa katika kiwango kizuri, na mwisho wa siku akapata ongezeko ambalo lilikuwa ni zuri kabisa, ongezeko ambalo halina shida yoyote. Sasa kinachotokea ni kwamba baada ya kuwa amekuwa mtu mzima, ameanza kufikisha miaka 25, miaka 28 hapo katikati, anashangaa ghafla maumbile yake yanaanza kupungua. Watu wengi wamekuwa wakiongelea hili swala na wanahusisha na mchezo wa punyeto. Punyeto inachangia kumwathiri muhusika kwa 40% tu katika upande wa kimwili, lakini sivyo ambavyo wengi wanaiongelea kwamba punyeto inachangia kwa 100% kuweza kusababisha maumbile ya uume kurudi ndani. La hasha. Juzi wakati ninaongea na daktari mmoja nikawa ninamuuliza hili swali kwamba kwa nini wana miaka ya nyuma babu zetu hawakuwa na hii changamoto. Alinipa jibu ambalo lilikuwa ni zuri, akaniambia unajua, zamani wazee wetu haya mambo yalikuwa ni private, sasa hivi vitu vimekuwa open sana. Nikamwambia ni kweli kabisa unachokisema, siwezi kukukatalia. Lakini moja ya sababu kubwa ambayo imepelekea sasa hivi watu wengi maumbile ya kiume kuwa madogo, sababu ninakutana na wateja ambao wanakwambia sijawahi kujichua, sijawahi kutazama picha za ngono, lakini uume wangu ulikuwa uko vizuri, lakini ghafla nashangaa maumbile yangu yanaanza kurudi ndani. Moja ya changamoto kubwa sana, ndugu mtazamaji ambaye unayenifuatilia katika chaneli hii, changamoto kubwa inayopelekea shida ya maumbile kuendelea kuwa madogo kila itwapo leo ni mtindo wa maisha katika vyakula ambavyo muhusika anavitumia. The moment utakayo realize na kubadilisha mtindo wako wa maisha, the moment utakayo realize na kubadilisha vyakula unavyovitumia, ndivyo ambavyo unaweza ukatibu hili tatizo. Dawa yangu ya mlingo ambayo inasaidia kuweza kukupa ongezeko hili, ndani yake imewekewa vichochezi vya kuweza kusaidia homoni ya testosterone iweze kuwa nyingi zaidi. Sasa mwanaume ili aweze kuwa imara katika upande wa mfumo wa uzazi anahitaji homoni ya testosterone kwa wingi zaidi. Homoni hii ya testosterone ndiyo homoni ambayo inahusika katika mfumo mzima wa uzazi. Inapotokea homoni hii inazidi kushuka chini kila itwapo leo, na homoni hii inashushwa kwa vitu vingi sana. Cha kwanza ni vyakula ambavyo mhusika anavyovitumia. Cha pili, unene ama uzito uliopitiliza. Cha tatu, mhusika kama anakunywa pombe kwa wingi sana. Cha nne, mhusika kama anavuta sigara kwa wingi sana, inapelekea kuweza kushusha homoni ya testosterone. Kwa hiyo ili kuweza kupata ongezeko la uume mwanaume, zingatia kabisa kuweza kuhakikisha homoni yako ya testosterone iko juu, homoni yako ya testosterone iko katika kiwango ambacho ni kizuri. Sasa asilimia kubwa za hospitali zetu nyingi na madaktari wetu wengi ambao wapo hawana utaratibu wa namna ya kuweza kuwapima watu homoni. Ni hospitali chache ambazo zenye uwezo kama huo, na upate mpaka uweze kupata zile hospitali ambazo ni kubwa ambazo unaweza ukaangalia homoni yako kwa kiasi gani. Hospitali kubwa kama mtaalamu wetu Dr. Boaz Mkumbo ni watu ambao Ninawaheshimu sana na nikiri ni watu ambao wanafundisha maarifa haya. Lakini mbaya zaidi katika medical schools ambazo madaktari wetu ambazo wanapitia elimu kama hii ni nadra sana kuweza kupewa. Asilimia kubwa wakiona mtu ana changamoto kama hii watakushauri tu kwamba kuna uwezekano mkubwa labda utumie dawa fulani kuweza kupata hivi na hivi. Lakini moja ya changamoto kubwa ambayo unatakiwa uweze kuielewa, na hii hata ninapowapa vijana ameni wateja wangu wengi ambao wanapitia changamoto ya maumbile madogo, ninawaambia badilisha mtindo wa maisha katika upande wa vyakula unavyotumia. Nakupa dawa hii, lakini changamoto nyingine ambayo huwa nawaambia kuna vitu viwili. Kama una shida ya ugonjwa wa ngiri, ngiri inaweza ikapelekea kukosa ongezeko la uume linalotakiwa. Lakini pia changamoto ya pili ni shida ya uzito ama unene uliopitiliza. Mwanaume ambaye yuko katika kundi la obesity, maana yake ni kwamba yeye kuweza kupata ongezeko la uume linalotakiwa kwa kiwango ambacho kizuri itakuwa ni kwa kiwango kidogo sana, ama anaweza asipate kabisa. Ni mpaka pale atakapohakikisha ameshusha uzito wake umekaa katika hali nzuri, ndipo maumbile yake yanaweza yakaenda vizuri. Lakini wapo ambao nimeshawashauri wamepunguza uzito, na baada tu ya kupunguza uzito maumbile yake yakarudi vizuri bila shida yoyote. Kwa hiyo basi, moja ya pointi ambayo nataka tuweze kuondoka nayo hapa, hakikisha kiwango cha homoni ya testosterone katika mwili wako kipo katika kiwango cha hali ya juu. Punguza ulaji wa vyakula vya wanga. Kula wanga kwa kiasi kidogo sana. Tumia protini kwa wingi sana. Epuka vyakula ambavyo vimetengenezwa kiwandani. Epuka vinywaji ambavyo vimetengenezwa kiwandani. Sasa hapa siwezi nikaanza kutaja kwa sababu nitaharibu biashara za watu. Najua katika channel hii natazamwa na watu wengi, lakini zingatia hayo. Kama una uzito mkubwa zingatia. Lakini pia kuna wengine ambao wanasema, "Dokta, mbona mimi na mwili mdogo tu mwembamba wa kawaida, hapa ninafanyaje?" Hiyo sio sababu. Kuna uwezekano mkubwa kabisa hauna kitambi, ni mwembamba wa kawaida, lakini vyakula unavyotumia vikachangia kuweza kushusha testosterone yako kwa ikawa katika kiwango cha chini. Kama utahitaji ushauri wa kina katika vyakula ambavyo unaweza ukazingatia, na hichi ni kitu ambacho huwa nawasisitiza watu, ndani ya miezi 3 mpaka 6 utaweza kurudisha homoni ya testosterone katika kiwango cha juu na maumbile yako yatarudi katika hali inayotakiwa pasipo kutumia dawa, kama utaweza kuzingatia. Lakini kama maumbile yako ni chini zaidi ya inchi 6.5, ni vema ukaanza na matibabu, alafu nikupe na program namna gani ambavyo unaweza ukazingatia. Nipigie ukiona gharama ya tiba ni gharama ya dawa ni gharama sana, nipigie nikupatie ushauri na saa. Uzingatie vyakula gani ambavyo unavyotakiwa kutumia. Sasa huduma ya ushauri na saa kuweza kuongea na mimi, kuna gharama ambayo nitakayokuchaji, ni gharama ndogo sana. Kwa hiyo ukihitaji huduma ya ushauri na saa, ni cheki katika WhatsApp yangu katika namba ifuatayo 0765493645, 0765493645. Ni cheki katika WhatsApp namba yangu hiyo, aidha unahitaji ushauri ama aidha unahitaji kuweza kujua gharama ya hii dawa na nini ufanye uweze kuhakikisha maumbile yako yanarudi katika hali nzuri. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakie mchana mwema na Mungu.